Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumekuwa tukipokea simu nyingi sana zinazotuambia bwana, tuna wagonjwa huku wanakata tamaa, lakini wagonjwa wenyewe pia ambao wanaumwa saratani wanatupigia kwa sababu wanatuona kwenye mitandao ya kijamii, mimi na daktari tunavyofanya kazi. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusianze Mwanza? Kwa hiyo tunakwenda kuanza Mwanza wakati tunakwenda kufunga mwaka siku ya Jumamosi tarehe 28, na baada ya hapo inshallah Mwenyezi Mungu akitubariki na tukiendelea kupata wadau ambao watatushika mkono, tutakwenda kuzunguka Tanzania nzima. Lakini lengo kuu ni kwamba tunataka tu amplify vitu ambavyo vimefanyika hususan kwenye sekta ya afya, lakini watu pia wajue kabisa wanao uwezo wa kwenda hospitalini huko huko mikoani walipo na wakafanya early detection, wakagundua saratani katika hatua za awali. Tunafahamu kwamba kila hospitali za mikoani huko serikali imeweka mashine kama CT scan. CT scan ni kifaa ambacho kinaweza kikagundua saratani katika hatua awali, kwa sababu inaweza kikagundua uvimbe, na wataalamu wanakwambia kila uvimbe ni saratani mpaka ithibitishwe kuwa sio. Sasa sisi lengo letu kama BABUU Cancer Foundation ni kuhakikisha tunapunguza vifo kama sio kuvitokomeza kabisa. Na njia ambayo tunaitumia ni kufikisha elimu ya saratani na kutumia platform ya Happy Walk. Kwa hiyo tutaungana na wana Mwanza siku ya tarehe 28 katika matembezi na watapata elimu, lakini pia tutakwenda katika hospitali ambazo zinadili moja kwa moja na saratani ikiwemo hospitali ya Bugando, na tutakwenda pia kuonana na wagonjwa ambao wanapambana na saratani, tutafanya charity pale. Kwa hiyo tunaomba kwa pamoja Watanzania ambao wataona kupitia hizi platform za waandishi wa habari, kupitia media mbalimbali, wajiandae na ujio wa BABUU Cancer Foundation na timu ya Happy Walk tukiwa tunakuja jijini Mwanza, na tunatamani wakati tunatoa elimu, kwa sababu tutamobilize watu na tutakaa sehemu ambayo tutafanya hiyo shughuli, watu wajitokeze kwa wingi sana. Of course tunafahamu Mwanza ni sehemu, ni jiji kubwa, lina watu wengi, lakini jiji la burudani pia. Tutakuwa na baadhi ya wasanii pale ambao watasherehesha hiyo siku ya event, lakini pia tutakuwa na viongozi mbalimbali ya ngazi ya serikali kuhakikisha kwamba tunalibeba hili jambo kwa pamoja. Nia na madhumuni, tunarejea kwenye kampeni yetu. Kampeni yetu inasema kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya. Mafanikio haya championi wake ni Daktari Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kutupambania. Leo hii tunavyoongea hapa tunapofanyia press ni Ocean Road Cancer Institute. Kimewekwa kifaa kimoja cha bei sana, na hichi kifaa katika nchi za Afrika tunazungumzia nchi zaidi ya 5 ndio wako nacho, lakini sisi tuna version mpya, na maana sisi tuna model mpya inaitwa PET CT scan. PET CT scan imefungwa hapa, itawasaidia Watanzania na wa nchi nyingi za jirani wanakuja kupata huduma hii. Ni kifaa ambacho kinaweza kikagundua saratani katika hatua za awali, lakini pia kinaweza kikagundua saratani kama imesambaa kwa kiwango gani. Lakini pia unapokuwa umemaliza matibabu, kama ulikuwa unafanya kemo, unafanya mionzi, ukiingizwa katika PET CT scan itaonyesha kama huyu ni cancer free, amemaliza, ameshapona saratani au la. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo ni investment kubwa sana zimefanya. Hiyo mashine ina cost zaidi ya bilioni 18, na kwa hiyo unaweza ukaona champion wetu Daktari Samia anatupambania kwenye vifaa tiba, lakini sisi kama BABUU Cancer Foundation tunapambana kuhakikisha watu wanakwenda kwenye mahospitali wakapate huduma za saratani. Lakini je, wanahabari nikiwauliza hapa, mnafahamu kwamba hapa tulipo hospitali ya Ocean Road kuja kufanya cancer screening, kuja kufanya vipimo vya awali vya saratani ni bure? Sijui kama mnajua, ni bure. Hilo ni jukumu letu sisi kuambia Watanzania wafike katika kituo cha saratani cha taasisi ya Ocean Road hapa, waje wafanye cancer screening, kwa sababu katika hatua za awali ni bure, hauhitaji hata shilingi 100 yako. Na hapo tukikugundua wewe una saratani au una vinyemelea vya saratani, inakuwa ni rahisi kuanza kufanya matibabu na pia ni rahisi kwenye gharama. Tanzania hii tuna watu wengi sana wana kipato cha chini. Ndugu ndio wanaugua mara nyingi, waga ndio wanachanga changa kuhakikisha kwamba huyu anaenda kupata kemo. Na kwa bahati mbaya saratani haichagui umri, sio ya mtoto, sio ya kijana, sio ya brazameni, sio ya sister du, sio ya wazee, wala sio ya kina babu peke yao.
Kwamba ni juhudi gani unazofanya kuongeza.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042.
571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.